Alafu wengine wanataka pointi 3.
Sasa Misri kule watu wangekuwa kama sisi hapa, tungekuwa kama Misri, mambo yangeshaisha tayari.
Unamaanisha nini? Kwamba shirikisho la mpira wa Tanzania lingekuwa kama shirikisho la mpira wa Misri? Kwa sababu Al Ahly walikuwa wanataka refa wa kigeni.
Al Ahly walikuwa wanataka refa wa kigeni.
Yes, na pia wametishia kama isipofanyika hivyo wanahama ligi
Wanahama nini? Ah, bwana. Al Ahly wanataka kuwa, Yanga wanatakiwa wawe kama Al Ahly, kamanda.
au Simba, kwa sababu ambao wamekataa mechi ni Al Ahly. Kwa hiyo ni Simba nao walikataa mechi.
Ah, okay. Al Ahly ndo
Kwa hiyo Simba ndio Al Ahly, Yanga ni Zamalek.
Simba wa kugomea. Simba wa kugomea mechi. Simba wa kugomea mechi.
Sahihi kabisa. Sasa tukijaribu kuunganisha scenarios, tunampata mmoja ambaye ni Simba, mmoja ambaye ni Yanga.
Yanga, okay.
Ambayo Yanga baada ya kuona taarifa kwamba Zamalek wamepewa pointi 3 na magoli 3, wakawa wanajaribu kuunganisha na scenario yao kwamba wao wametokea uwanjani, Simba hawakutokea uwanjani.
Want to buy a car but don't have the money, then get a job. But do you think it's too difficult?
Na pointi 3.
Ambao hawajatokea uwanjani ni Simba na kule ambao hawajatokea uwanjani ni Al Ahly.
Na wanavaa jezi nyekundu.
Ah, ubaya ubwela.
Jeff Lea, mbona Misri hakuna mambo mengi?
Naam.
Yaani jana watu wamekwenda uwanjani. Hili swala limekaa namna gani? Na kule Ahly wanataka kuhama ligi kama
Ya kwanza kuhama ligi hawawezi.
hawawezi kuhama ligi.
Hiyo anapiga mkwala.
Ah, okay.
Lakini pia ile unajua mazingira ni tofauti kwa sababu kilichotokea kwa Zamalek ni kwamba ile mechi shirikisho, I mean Egyptian Football Association walisema kwamba inaendelea kama ilivyopangwa.
Ndio.
Yeah, sure. Tofauti na huku kwetu.
Tofauti ni hiyo tu kwamba hapa bodi ya ligi waliahirisha mchezo, na kule mamlaka ilisema kwamba huu mchezo bado utaendelea. Kwa hiyo walichofanya Zamalek ni kufuata utaratibu kama ulivyokuwa umepangwa vile vile, ambao hawakufuata utaratibu ni Ahli, na ndio maana ile mechi ya jana inahesabika kwamba Zamalek ndio aliyeshinda kwa magoli 3 na amepata yeye point 3. Sasa unajua kuna kwa hapa Tanzania, of course mimi naelewa mashabiki wanaongozwa na hisia zaidi ya logic. Na, yes, na siku zote mtu ambaye anaongozwa na hisia huwa anatafuta kujipa comfort.
Hapa. Okay.
Unajua ushawahi kuwa unajisikia vibaya, unakwenda hospitali alafu unajiambia mwenyewe kichwani kwako kwamba bwana mimi siumwi, au hata kama unaumwa unajichagulia ugonjwa mwepesi mwepesi kwamba hii nahisi nitakutwa na malaria hivi. Umeelewa? Kumbe huenda una jitu kubwa, lakini ndio ile wishful thinking. Sasa hiyo hata hapa kwetu watu wanajua kabisa clearly kwamba Simba walichofanya ni kustate intention kwamba bwana, kwa sababu A, B, C.
Kile kilichotokea Misri, nakumbuka tumepata taarifa ya jana, bodi ya ligi kupokea barua kutoka Young African na wao wakidai alama zao tatu wanazitaka kwa wakati. Huku nchini Misri watu washapata alama tayari. Kwa hiyo haya matukio tunataka tunayatazama namna gani? Huku Misri huko pia naambiwa ni makubaliano watu waliweka.
Labda nizungumze wazi ili hata Claudio asipate tabu.
Ndio.
Mazingira ya Zamalek kupewa faida ya ushindi na pointi zote tatu kwenye mchezo wa ligi yao ambao Ahli aliugomea ni mazingira tofauti mbingu na ardhi na mazingira yaliyotokea Tanzania ambako bodi ya ligi iliahirisha mchezo.
Ndio.
Kwa hivyo Yanga hakuna mahali wanaweza kupewa pointi 3 na ushindi wa mechi ambayo ilikuwa imeahirishwa. Yaani hivyo ni saa leo hii ni kama ile mechi ya Simba na Dodoma ilivyoahirishwa, tusikie kwamba Simba au Dodoma mojawapo kati ya zile timu nao wanadai pointi 3. Na tofauti ni moja tu kwamba sawa Ahli walikuwa na lalamiko lao, lakini ile lalamiko mamlaka hawakulizingatia.
Ndio.
Whatever it is ambacho wamekubaliana kwenye ligi yao wao wanajua wenyewe. Whether Ahli wameonewa au hawajaonewa, lakini kilichoko mezani ni kwamba EFA, Egyptian Football Association, walisema kwamba ule mchezo utaendelea kama ilivyopangwa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya hiyo taarifa, Zamalek wao wakafuata taratibu zingine, wakafika uwanjani, wakafanya warm up na zile pre-match rituals zote zikawa observed. Marefa alikuwepo au hao ambao Ahli hawataki, kwa sababu it could have been possible wangeweza kucheza under protest. Sawa.
Lakini ukicheza under protest matokeo Yameshapatikana na maisha yanaendelea.
No. Yani cha msingi ni kwamba umeregister lalamiko lako.
Ambapo under protest kwa mtu asielewe ni nini.
Unacheza huku unalalamika. Huku yani huku una kitu umewasilisha rasmi malalamiko yako.
Umewasilisha malalamiko.
Yani kwamba wakati malalamiko yakiwa mezani kule, ninyi mnaendelea kukiwasha.
Yes. Kwa hiyo kitakachofanyika kwamba hiyo shirikisho litafuatilia, yani wakati mnacheza mnaweza mkafanikiwa malalamiko yenu yakishinda.
Ndio. Ndio.
Ikitokea nyinyi pale kiwanjani mlifungwa mkapewa ushindi. Yes, au mlipata sare mkapewa ushindi.
Yaani kwamba hiyo ni mechi ambayo bado itajadiliwa na mamlaka.
Sisi tunalalamika kwamba bwana, hawa jamaa wana mchezaji hajasajiliwa. Sawa, usajili wake una matatizo. Zitafanyika taratibu pale, mtawasilisha malalamiko yenu na nini na kila kitu chenu kitawekwa pale, na yule mchezaji hatozuiwa, atacheza. Sawa. Alafu baada ya mechi taratibu zitafanyika huko. Zikibainika kweli ilikuwa na kuna Bob Mash kwenye usajili wake, then yeye atapata adhabu na watu wengine, na timu itapata adhabu ya kupokonywa matokeo.
Na uzuri nadhani sisi kama Watanzania tuna uzoefu na hili jambo.
Basi.
Liliwahi kutokea kwenye wakati Simba alipocheza na TP Mazembe mwaka ilikuwa 2010 11 ile.
Yeah, na Simba
Simba walifungwa game zote mbili home and away, lakini walicheza under protest. Ndio maana CAF wakaja wakabatilisha yale ule ushindi wa TP Mazembe. TP akatolewa mashindanoni, Simba akaenda kucheza playoff na Wydad akachukua goli 3.
Yeah.
Okay.
Limewahi kutokea kwa bwana Langa Lesebese kwenye mechi ya Tanzania na Congo kwenye kufuzu under
Ndio.
under 17 yeah.
17. Congo alishinda ile mechi, lakini protest zote zilikuwa tayari zimekwisha fanyika. Kwa hiyo ilipojadiliwa Tanzania ikashinda ile rufaa. Kwa hiyo ushindi wa Congo ukawa invalidated, Tanzania ikaenda kwenye mashindano.
Lakini wakati huo jemedari, taarifa zimekuwepo za jana, Yanga wameandika tena barua. Kumbuka wiki hii Yanga waliandika, kuna barua waliandika. Walitoa na press kabisa, wakatoa press yao.
Walitoa tu press ya kuelezea kwamba kwa nini wao wanataka pointi 3 na nini na nini, na maelezo ya mchezo ulivyokuwa, taratibu, kwa nini wao wanahisi kwamba Simba wamekimbia na nini na nini.
Ile walitoa press.
Wakaandika. Lakini sasa unajua unavyo communicate kiofisi ile yale ni umma ndio umepewa ile taarifa, na umma hautoi maamuzi.
Niambia umma maamuzi.
Kwa sasa unawaandikia watu wa maamuzi. Kwa hiyo imeandikwa barua rasmi sasa kwenda kwa watu wa maamuzi, na vipengele ni vingi ikiwemo
Wewe umeiona eh?
nimeiona.
Vipengele ni vingi.
Barua ina vipengele 19.
19 ni nyingi kabisa. Wanadai nini kwenye hivi vipengele vyote vivyo hivyo? Wanataka
Maelezo mengi almost ni yale yale, lakini ya msingi kabisa ambayo unayaona, kwanza wanataka alama 3 kama ambavyo waliandika kwenye press, wanataka alama 3, lakini pia hakuna sehemu ambao wanazungumzia kuhusu mabouncer au makomando kama ambavyo wamewahi kuzungumziwa na bodi kwenye press release yao na wamezungumziwa na Simba, sio? Hakuna wao wanapowataja sehemu yoyote. Wanachosema ni kwamba ile mechi imehairishwa kwa sababu tu za kibinafsi ambazo Simba wao waliziweka, ambazo hawaamini kwamba kulikuwa na sababu yoyote yenye mashiko ya kusababisha ile mechi kuahirishwa. Kuna sehemu wanasema wakiwa wanasubiri mechi baada ya kuwa kila kitu kimekamilika, taratibu za mechi kwenye pre-match meeting na kila kitu, timu zote zilikuwepo, wahusika wote wanapaswa kuwepo, walikuwepo pamoja na Simba, security and everybody.
Ndio.
Lakini usiku wa siku hiyo wakaambiwa Simba wamekwenda kujaribu kufanya mazoezi, huku hakuna mtu anayejua kuhusu ufanyaji wao wa mazoezi kama kanuni inavyoelekeza kwamba walipaswa kutoa taarifa. Ingawa hakuna kanuni inayoelekeza kwamba Simba wanapaswa kutoa taarifa au timu yoyote inapaswa kutoa taarifa, lakini pale imeandikwa hivyo. Na wakasema usiku wake, usiku sana, wakaona Simba wameamua kuboycott kwa kuandika kwamba wao wanajiondoa kwenye huo mchezo na haki zote zimehifadhiwa. Kwa hiyo wanafikiri kwamba Simba walikuwa hawako tayari kuicheza mechi kwa andiko hilo hapo, wanajenga msingi wao hapo. Sawa.
Ndio.
Na huku mbele wanajaribu kuambia TFF na bodi ya ligi, kuna eneo wanasema kwamba saa 4 kama dakika 10 asubuhi siku ya mechi, mwenyekiti wa bodi alisikika akisema kwamba mechi ipo kama Kawaida kupitia vyombo vya habari.
Bodi ipo.
Na kwa mshangao baadaye wakasikia kuna kikao kikaja kusema kwamba wakaandikiwa email ambayo imesema kuahirishwa mechi.
Mechi
Sasa wanashangaa hizo contradiction. Lakini
wako sahihi, lakini kama wewe saa 4 mwenyekiti wa bodi ndiyo kiongozi wa juu, saa 4 amesikika akinukuliwa kwamba mechi ipo.
ndio yeah.
Baadaye kikao kinakaa kinasema mechi Mwenyekiti wa bodi alitoa taarifa wapi ya kuona hii mechi itakuwepo wakati kuna malalamiko yameshaenda kwenye mitandao, hao watu wakisema hatuchezi?
haipo. Alafu pia kwa confidence wakaposti mara mbili siku husika ya
Swali zuri.
Yeah.
mchezo kwamba mechi ipo, baadaye tena wakaposti mechi ipo.
Swali zuri. Sawa. Mwenyekiti wa ligi alisema mechi ipo kutokana na ratiba ambayo ilikuwa inasema mechi ipo. Sawa. Kikao kina maamuzi ya juu kumzidi mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti asingeweza kusema mechi hamna wakati ratiba ipo inaonyesha mechi ipo, na kikao kilikwenda kuzungumzia, kujadili malalamiko. Kama kwenye malalamiko wangeona mechi ipo na mwenyekiti amesema mechi hamna, bezi yake ingekuwa ni nini? Bezi ya mwenyekiti ni kwamba ratiba inaonyesha mechi ipo, hakutokuwa na mechi pale kikao kitakapokuja na maamuzi ya mechi hamna. Maamuzi ya mechi ya kikao yakiwa mechi ipo, inabaki vile vile kwamba
Lakini mechi imeshaanza kuwa na doa tayari asubuhi hiyo.
uwezi yes, hakuna doa. Doa ni nini?
Simba tayari wameshaweka press kwamba hii mechi hatuendi, tayari matatizo yameshaanza.
Mwenyekiti anafahamu taratibu, hawezi yeye kama mwenyekiti tu akaamua. Kinachoamua ni kamati, ambao kamati hiyo yeye ni mwenyekiti, sawa, lakini hawezi kutoka tu nje akasema mechi hamna. Huo sio utaratibu. Dunia yoyote ile, huo sio utaratibu. Kinachoamua hiki sawa au sio sawa ni sawa sawa useme amepelekewa taarifa za mtu, umemuuliza mtu amechezesha mechi vibaya au kumetokea tatizo, akasema yule anafungiwa. Sio jambo lake hilo.
Alikuwa hawezi kusema kuna kikao tunajiandaa kwa ajili ya kikao muda tutatoa taarifa rasmi ya hii mechi, kwa sababu watu walikuwa wanauliza baada ya kuona kama hapa tayari kuna tatizo.
Yani utaratibu unasema mechi ipo mpaka itakapokuwa postponed. Hawezi kuruka humo akakuambia kwamba siku kuna kikao siku na nini. No, he was right kwangu mimi kwamba mechi ipo as per ratiba and everything kama ilivyokuwa.
Okay.
Hawezi kusema tu mechi hamna, ni kama vile ameshatolea maamuzi malalamiko ya Simba akisema mechi hamna, ambayo hapaswi kutolea maamuzi yeye, maamuzi yanatoka kwenye kikao. So he was right.
Magunga, unataka kusema kitu hapo? Na wakati huo kumbuka hata watu walikuwa wanatusumbua sana sisi waandishi, mechi ipo au haipo, mnajua nini kuhusiana na hili? Na wao wakiingia kwenye ukurasa wa TFF wanaona watu wameposti mechi ipo, lakini kumbuka ni asubuhi hiyo tayari watu manake wanaenda kununua bado ticket wakiwa wameshaona mechi itakuwepo.
Mimi nilichofikiria inawezekana kwamba kwa asilimia kubwa Simba wakati wanatoa ile statement kwenye mitandao ya kijamii, inawezekana walitoa ile statement na malalamiko yalichelewa kufika kwa wahusika moja kwa moja, na ndio maana kufikia huo muda ambao mwenyekiti anaenda kusema kwamba mechi ipo, inawezekana maybe labda malalamiko hayakuwafikia moja kwa moja mpaka huo muda ambao yeye anathibitisha kwamba mchezo upo.
Ndio.
Hapana, sitaki kuamini hivyo. Kwa mfano hapa tunataka kwenda kucheza mechi, si ndio? Tufanye hapa hapa tupo, Simba wamelalamika, wanampa Jeff ndo mwenyekiti, wanampa malalamiko. Akiulizwa hapo baada ya dakika 20 mechi ipo au hamna, anasema
Kwake kwa anavyojua mechi ipo.
mechi ipo, that's it. Hivyo ndo ofisi zinavyoongozwa.
Unamwambia hii mechi ina shida kidogo,
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu wewe sio mtu unayeamua hayo matatizo.
lakini kwenye kikao wewe ni sehemu ya maamuzi.
na sio maamuzi ya mtu mmoja.
Yes, lakini huwezi kutoa maamuzi ya kikao kwa sababu hii mechi imeshapangwa na haijapangwa jana, haijapangwa juzi, ipo kwenye ratiba.
Yaani
Lakini jemedari, kitendo cha mwenyekiti kuthibitisha mchezo upo, huoni kama ni athari moja kwa moja? Washabiki walishapata assurance na akaenda viwanjani, kwa nini hawakuja na taarifa yoyote?
no, yani
Washabiki wako assured, sio kwa mwenyekiti, wako assured na ratiba siku zote kwamba mechi iko tarehe 8.
yeah.
Assurance iko hapo, haiko kwa mwenyekiti. Vinginevyo tusingekuwa tunapanga ratiba, tunamuuliza mwenyekiti, vipi leo nani na nani? Anasema leo Yanga na Simba. Leo no. Ratiba imepangwa na secretariat, mechi hii ipo. Kwa hiyo wewe inapokuja malalamiko ukianza kusema hiki hakipo, tafsiri yake una preempt maamuzi ya kamati. Wewe unasimama na kile kilichopo mezani kwamba sisi ofisi yetu inaiona hii mechi Ipo, ndio maana TFF, si bodi ya ligi, kwenye peji zao walikuwa wanasema mechi ipo, ndio utaratibu walioweka mpaka kikao kilivyokaa na kikatoa maamuzi ya kikao ambacho ndo kina maamuzi, kina nguvu kikatiba, I mean kikanuni, kwamba hawa wanaweza kupostpone match na wamesema 34(1)(3) ndicho kifungu walichotumia.
Ipo.
Sasa mwenyekiti akiambiwa tu vipi mechi ipo, anasema mechi hamna. Based on nini? Simply watu wamelalamika.
Sawa jemedari.
Haiwezi kuwa namna hiyo.
Evansi, wakati tunaendelea hii barua ambayo ina nani para 19 humo inaelezwa kwamba hata huko nyuma kwenye mechi nyingi za dabi, na nimemsikia hata juzi mzee wangu Alid Bitebo Zembwela alisema hawa watu walifanya mazoezi, baadaye jioni akabadilika kwamba alisahau watu walifanya mazoezi uwanja mwingine, kwa mantiki ya kwamba kwa utamaduni ni kile ambacho kimeshazoeleka watu kukifanya.
Yes.
Inapofika mechi za kuelekea mechi za Simba na Yanga, hakuna timu mgeni anayekwenda kutrain kwenye uwanja wa mwenyeji siku moja kabla. Lakini siku hii hili jambo limejitokeza na Yanga nasikia wamelisisitiza kwenye barua yao ambayo wameandikia bodi. Utamaduni ukiwepo, si unaweza ukawa umeshageuka kuwa kanuni ama utaratibu?
Kuna utofauti wa
Juma,
Hakuna kitu kama hicho.
utamaduni na kanuni.
Hauwezi kuwa kanuni. Yaani utamaduni ugeuke kuwa kanuni?
Juma, yani utamaduni tu ukiwepo unageuka unakuwa kanuni.
Kwani
Utamaduni ni mazoea ya watu jinsi ambavyo wanaishi, lakini kanuni ni miongozo na taratibu ambazo zimewekwa watu kuzifuata.
Juma.
ukisha huo si hauwezi kuwa na nani,
Hapana.
No.
ni utaratibu wenu.
Yaani wewe utaratibu wako.
Yes. Yani utaratibu ni yani jinsi ambavyo lifestyle yenu mnayoishi ndio inawezekana utamaduni, lakini katika lifestyle yenu kuna utaratibu na kanuni ambazo zinawaongoza ninyi, ambazo hizo ni kanuni na sheria.
Ni hauwezi kuwa mwongozo. Sasa wenye kanuni mbona hakuwahi kusisitiza miaka yote hiyo kwamba mtu akafanye kwamba hiyo
Nini?
Si ni maamuzi hayo Juma?
Sasa iko hivi. Sasa iko hivi Juma. Hata ukienda nje ya nchi, sawa, kwenye taratibu za CAF ukisema mimi nataka kufanya mazoezi, au ukiulizwa pale kwamba bana kwenye pre-match meeting umekiona umepata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha mechi, unasema ndio au hapana.
Ndio.
Ukisema hapana, watakuuliza kwa nini. Inawezekana kumetokea mizengo mizengo, utaeleza ile mizengo iliyotokea na wale watarekodi kwa ajili ya kupeleka kwenye vikao vya maamuzi, sawa. Lakini ukisema hapana, wakikuuliza kwa nini, unasema sijataka kwenda. Hakuna anayekulazimisha, kwa sababu huvunji kanuni yoyote. Yaani kanuni haisemi Yanga wanacheza na Simba kesho, Simba wako nyumbani, si ndio? Alafu leo wao Yanga wanataka kufanya mazoezi pale, kikanuni wanaruhusiwa kufanya mazoezi, basi wanatakiwa waende wakafuatwe kule kinguvu kwamba leo msifanye mazoezi ya Viki, leo zamu yenu kule. Haiko hivyo. Yaani wewe ndo unaamua aidha unakwenda au huendi. Ukienda, ile haki yako ya kimsingi ya kikanuni iko pale. Usipoenda umeamua kuto kuitumia, lakini ibaki kuwa ilikuwa reserved kwa ajili yako ya matumizi yako, hautumii kwamba bwana sisi hatutaki kwenda. Hata Simba wangebaki zao Bunju wakafanya zao mazoezi, hakuna mtu angeenda kuwachukua kwa viboko kwamba bwana leo ndo siku yenu, leo lazima mkacheze. Waliamua kwamba jamani, leo sisi tunaamini tunataka kuitumia haki yetu ya kimsingi ya kikanuni kutumia kiwanja. Na ukiwasikiliza katika hoja zao huko nje, unawasikia wanasema kwamba mwalimu alikuwa amewapumzisha wachezaji kwa sababu ya mechi zinazofuatana, akataka kutumia muda ule ambao ni haki yao ya kimsingi wacheze, kwa sababu walikuwa na zaidi ya masaa 50 hawajafanya mazoezi. Sisi ni plani ya mwalimu kwamba jamani, tuna nafasi ya kucheza pale, yes, basi wacha wapumzike, tutakwenda kucheza pale. New coach ameamua kufanya hivyo, twendeni tukacheze, na ni haki yao. Hauwezi kukaa ukasema huo sio utaratibu. Ukisikiliza kuna somebody kati ya watu wanaonekana ndo kati ya watu waliokuwa wanafanya vurugu za kuzuia, anasema kwamba wamekuja na magari mengi, sijui wamekuja hakuna sehemu inaonyesha au inataka utaratibu waje na gari moja, hakuna.
Ndio.
Lakini ukifuatilia vizuri hii kesi unagundua ni ishu kubwa kikanuni.
Yes.
Na kama hizi timu zote mbili zimekiuka kanuni, ni kwa nini kamati ilishindwa kufanya maamuzi? Kwa sababu kanuni ziko wazi. Kwa nini ilishindwa kufanya maamuzi siku ile ile ya kikao kujadili hili swala na kutolea maamuzi watu wapate ufafanuzi kikanuni?
Kikanuni.
Kwa sababu ukifuatilia pande zote mbili ni changamoto ya kikanuni. Wanasubiri nini? Yaani mpaka sasa hivi kwa nini wameshindwa kutoa majibu?
Nafikiri tunarudi nyuma, eh? Tunaenda tunarudi nyuma. Magunga Jumatatu hakuwepo, eh?
Yeah.
Kuwepo.
Tunaenda tunarudi nyuma kwa sababu hili jambo nafikiri lilizungumzwa hapa Jumatatu katika maelezo ya kamati, yamerifaa Masuala ya kiusalama ambayo yanapaswa pia kufanyiwa uchunguzi.
Labda brief tu kidogo tuondoke.
Kuna mambo yanapaswa kufanyiwa uchunguzi kwenye ile taarifa.
Yeah. Na bodi walisema.
Sawa, wameandika kwenye bodi mle. Kwa hiyo ndio maana walifikiaje kutoa maamuzi ya kutokuwa na mechi kwa kutumia kanuni ambayo ni 34(1)(3). Ukiisoma hiyo kanuni inasema ni kinapotokea jambo la dharura au kuwe na sababu ambayo TFF na bodi imeikubali. Sawa? Jambo la dharura au TFF na bodi waikubali hiyo sababu. Ndio kanuni iliyohairisha mechi. Lakini maelezo ukiyasoma, walipata maelezo kutoka kwa afisa usalama. Sawa? Sasa kwenye haya maelezo ambayo yanazungumzia kuhusu insecurity, kuna vitu wanataka kuchunguza. Ndio maana wakafikia suluhisho la kusema mechi hamna mpaka hivi vitu vingine viendelee kuchunguzwa.
Sasa jemedari, mbona kama bodi walisema wanafanya uchunguzi, sio bado hawajaja na majibu ya wanachokichunguza.
Yes. Yeah.
Kwa nini Yanga tena wanataka hizi alama tatu wakati bodi hawajatoa maamuzi ya mwisho ya kile walicho
Sasa hiyo ni wao wanaweza kujibu.
Sasa hiyo ni wao. Na mimi nitaka kurelate kama alivyofanya Jeff kilichotokea Masri na kilichotokea Dar es Salaam.
hapa?
Hivi kwa mfano niulize, wanacholalamikia Ahli ni mazoea. Tumekuwa na mazoea ya mechi zetu, waamuzi wanatoka nje.
Ni mazoea au kanuni?
Mazoea.
Ni mazoea eh?
Yes, mazoea. Wamekuwa wakiletewa waamuzi kutoka nje. Leo vipi? FA wamenem wachezaji waamuzi wanaotoka ndani. FA wanasema utaratibu ni huu, waamuzi ni hawa. Wao wamesema kwamba basi kama ni waamuzi hawa sisi tunafanyaje? Hatuchezi.
Tulete timu
FA wamesema hivi, twendeni kwenye mechi, mechi ipo.
ipo.
Ndio maana wamesimamia mechi wao wakiwepo. Katika wale wanaopaswa kuwepo kwenye mechi ni Ahli, wachezaji, technical staff na viongozi peke yake ndio ambao hawakuwepo.
Labda na mashabiki wao.
Mpaka mashabiki wao walikuwepo. Ndio maana wametoa statement kwamba tutawarejeshea pesa mashabiki wetu waliotumia viingilio kwenda kwenye mechi ambayo sisi hatukutokea. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu wanajua kwamba mashabiki wao walikwenda kwenye mechi na wao ndio hawakutokea peke yao. Ndio maana waamuzi wakafanya utaratibu kama ulivyo, wakakagua timu, timu moja haipo, wakaenda zao kiwanjani, wakawapa muda dakika 20 kutokana na kanuni yao, wakakaa wakamaliza. Walivyotoka pale wakamaliza mchezo. Umeona mwamuzi anapiga filimbi kabisa kwamba mchezo umefanyaje?
Umeisha.
Haupo. Ile ndio ishara ya kusema huu mchezo ulikuwa halali, uwepo hapa uchezwe, isipokuwa timu moja haipo kiwanjani kwa sababu ambazo sio za msingi na wala sio za kikanuni, na FA haijazikubali. Lakini wewe sasa umeenda, FA yako imekuwa, kwa mfano FA wangesema hivi, kwa malalamiko haya wangekaa kikao wakasema bwana, mechi hii haipo. Haipo. Tafsiri yake kwanza, mashabiki wasingekwenda kiwanjani kwa sababu mechi imefanyaje? Mamlaka imesema mechi na nini? Haipo. Pili, hata kama Zamalek wangekwenda kiwanjani, wasingekuta mwamuzi, wasingekuta security, wasingekuta mtu wowote, wangekwenda wao tu. Alafu wakacheza pale mazoezi yao, wakatoka wakaandika barua, sisi tunadai point 3. Anakupa nani?
Lakini sasa kama mazoea yashajenga tabia, kwa nini sitengenezewe watu wasiiweke kwenye utaratibu tu sasa ujulikane?
Sasa yani ambacho ni
Sasa swala la hapo sasa unaomba, yani hapo unaomba kwamba tutakapomaliza msimu, kwa sababu tumejenga mazoea, basi kwenye mechi ya dabi tuliweke kwamba bana, hakuna timu itakayokuja kufanya mazoezi siku moja kabla kwenye mechi ya dabi.
Hili jambo tuliweke kwenye kanuni.
Lakini kuna hivi watu wanajiuliza kwa nini kulikuwa na umuhimu wa kuweka hiyo kanuni?
Si watu walitaka kuwapa hao wageni sasa nafasi ya kwenda kupata hiyo pitch feeling siku moja kabla ya mechi, kwa sababu ndio uwanja ambao utatumika. Lakini kama kanuni tumeona sasa hivi huku kwetu ni dabi zinaleta shida, kwa sababu hata huko Misri mpaka watu kufikia marefa wao wanatoka nje, kuna jambo lililokuwepo mpaka watu wakafikia huko. Na sisi hapa nyumbani kama tulishakuwa na mazoea ya mechi nyingi za Simba na Yanga, hakuna mgeni kwenda, tuiweke kwenye kanuni.
Kwamba kwenye mechi za Simba na Yanga tu. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza kanuni ya Simba na Yanga, Alafu
ni ligi ya watu wawili. Kuna kanuni za watu wengine 14.
Lakini kumbuka hao Simba na Yanga ndio wamesababisha leo kuna hatihati tusione dabi kwa mwaka huu.
Mimi sina shida. Ndio nataka wewe kwa sababu na represent watu.
Ndio.
Tuwe na kanuni kwa ajili ya Simba na Yanga.
Yes. Ili mpira
Hatuwezi kuwa na kanuni ya Simba na Yanga.
Yaani huwezi kuwa mpira.
Nchi bwana hii ina mambo sana.
Yaani wewe huwezi kuwa mpira Juma. Na kila siku tumeona tunazungumza.
Labda ngoma itakuwa hivyo.
No, unajua mimi nimtetee Juma. Unajua ambacho labda Juma inawezekana hajafafanua. Juma yeye ameongea kinyume. Sawa.
Kwamba mbona sasa unataka kama unamlisha maneno?
As things stand. Mimi nafafanua.
Tumsikilize, mpe nafasi. Mbona unaongea na yeye anataka kutoa ufafanuzi?
As things stand, kilichoko ni kwamba kuna baadhi ya vitu vinatokea kwa Simba na Yanga. Kwa mfano, nyinyi JKT huwa pre-match meeting zinafanyika muda gani? Muda wa kawaida ambao ni siku ya mechi, sio?
Yes, saa 4.
Saa 4.
Saa 4 asubuhi.
Yes.
Lakini Simba na Yanga inafanywa a day before.
No, kanuni imesema. Guys, kanuni imesema. Pre-match ni saa 4 asubuhi siku ya mechi.
Au
TFF na bodi ya ligi wanaweza wakaelekeza vinginevyo.
Yes.
Yes. Hiyo moja.
Hiyo tayari kanuni imeacha.
Lakini pili, Umesikia excuse.
Imeacha nini?
Kuna loophole. Kuna loophole.
Achilia mbali hiyo loophole.
Ipi? Mwache kwanza.
Ya kuwapa Jemedari, kama wamesema saa 4 lakini TFF wana
Mwache kwanza. Mwache.
Wanaweza kuelekeza TFF na bodi ya ligi.
kuelekeza Na bodi ya ligi
Kwa nafasi yao kama mamlaka.
Sasa mimi nikwambie, hata sisi tumewahi kufanya pia leo mechi kesho mkoani kwa tunapokwenda.
yao. Sawa.
Kwa sababu ni maelekezo na ni kanuni, maelekezo ya kikanuni
Ni hatia. Yes.
Sasa
yanatoa hiyo nafasi, na ndio maana hata wao PM yao ilifanyika saa 9 siku moja kabla ya mechi.
Ambacho
Watu gani? Ya Simba na nani?
Ndio.
Angalia kwa mfano watu ambao wana
Ngoja nimwambie kitu. Kanuni inasema hivi, hakutokuwa na mechi itakayochezwa sawa kabla ya saa 8 mchana na baada ya saa 4 usiku.
Lakini inaweza ikafanyika katikati ya muda huu ambao
Yaani kuanzia saa 8 mchana kick off iwe saa 8 mchana na mwisho wa mechi hakutokuwa na mechi itakayoanza saa 4 kwenda huko ya ligi kuu ya Tanzania bara.
mpaka mwisho iwe saa
Sawa.